Weza ukasema hapa tupo katikati ya msitu wa miwa, Mtibwa Sugar dhidi ya Biashara United Mara. Na wanafuatilia, namuona match commissioner na mwakilishi wa shirikisho la kabumbu Tanzania Bara Somoe Ngitu, ambao yenyewe wanaonekana kuwa dhaifu msimu huu, wakicheza michezo 7 wameshinda, hawajapata ushindi wowote. Kumradhi, hakuna timu ambayo. Hawa ndio waamuzi wa leo wakiongozwa na mwamuzi wa kati banaonekana Ahmed Arajiga amesafiri kutokea Manyara Tanzania, Shafii Muhammad pamoja na Amina Kayondo. Hiki ni kikosi cha Mtibwa Sugar, 4-4-2 ndio mfumo ambao wanaongea nao leo. James Klaus Tuba kwenye milingoti mitatu, mfumo ni ule ule ambao unafanana na Mtibwa Sugar. Coach Patrick Odhiambo yeye ameamua kuanza na 4-4-2 kwenye safu ya kiungo kama ilivyokuwa ada. Mwamuzi wa kati amepuliza firimbi sasa kuashiria kuanza kwa mchezo wa ligi kuu ya kabumbu Tanzania Bara. Huu ni mchezo nambari 62 kutokea sasa mpaka tama ya dakika 90 za mchezo wa leo. Umenyunyizwa mpira mzuri ndani kule sasa, anakaa uzuri mlinzi wa kati Abdul Majid Yahya Mangalo. Kona ikielekezwa Biashara United, kona ya kwanza weka kona ndani kule, simama imara sana James Klaus Tuba. George William Makanga, Rifat, pasi chini chini, unatolewa ule mpira unakwenda nje, inakuwa ni kona ya kwanza kabisa. Imetambalizwa Baron Okechi, pasi mtambalizo tamu sana ile, mwamuzi anasemaje? Anasema tayari ni offside. Nafasi kwa Biashara United. Mipango inaanza tena taratibu. Baron anautenga mpira upande wa pili, anaipishana nayo ile, atafanya nini? Tandika bakora chini chini, anakamata uzuri sana Abu Twalibu Msheri. Tibu tena Omar Sultan, mpira wa chini chini, mpira wa chini chini unatambaa uzuri ukiwa hapa Mtibwa, akaubaridi ubaridi hivi kwa mbali, jua ndo limeanza kuchomoza chomoza hivi. Jua linakuja na kupotea. Nafasi kwa Mtibwa, jaribu kujipanga tena, umeshushwa mpira chini huku, jaribu kuweka cross. Salum Kipaga katika kadi ya njano ile kwa mchezo ambao hukuwa wakiungwana, nakumbukwa na Mwenyezi Mungu. Amesogea kwenda kucheza ule mpira sasa. Nzigamasabo Steve, zamani alikuwa na Mungo. Steve Nzigamasabo, Steve ameutia kwenye kamba ule mpira. What a penalty! Steve Nzigamasabo amempoteza maboya kabisa mlinda mlango akimpeleka market. Anaukwamisha mpira kwenye kimia, moja kati ya penalty maridadi kweli kweli. Alimtazama mlinda mlango wapi amekaa, akamwambia umesimama barabara, akamwambia naam, niko sawa sawa, unijui vizuri, mimi ni James Klaus Tuba. Akamwambia mimi naitwa Nzigamasabo Steve. Na hii ndio tukio ambalo limechagiza penalty, mpira ule ambao Salum Kipaga alikwenda akamfanyia madhambi Kihimbwa, Nzigamasabo Steve akampoteza kabisa linda mlango, jambo ambalo linawaamsha na kuwapa ari benchi la ufundi la Mtibwa Sugar. Kusema bunge na kwenda kumalizika hivi. Nyuza mpira mmoja mrefu ndani kule, nafasi anakamata uzuri sana Abu Twalibu, weka kona ndani ile, anasimama uzuri sana mlinzi wa katikati akienda kucheza mpira. Ni mpira wa kurushwa, unarushwa kuelekezwa katika lango la Mtibwa Sugar, amesharusha ndani kule, unachezwa na kichwa, anaukamata uzuri sana Abu Twalibu Mshe. Pigo mala, tusubiri na kuona. Tambaliza mpira uzuri kweli kweli, Dennis Nkane, bado Nkane hajaamua, ameutenga nje. Namna gani Dennis Nkane, pasi yake tatizo la mpira hujaondoka sawa sawa, kwenda kuondosha mpira sasa. Salum Kupela Kanun wameshindwa, bado wanapambana tena, jaribu kuondoka Omar Sultan. Namna gani Omar Sultan, Majid Yahya Mangalo, bila kumsahau halfback 6 zamani akiitwa hivyo Salum Kipaga. Giza cross ndani ile, tia utosi ule mpira unakwenda nje ya lango. Mwamuzi anasema nyanyuka na mpira uchezwe. Dennis Nkane nyinyiza cross ndani ile, chezwa na kichwa, bado hujaondoka sawa sawa, kwenda kucheza Salum Kupela Kanun, kwenda kucheza mpira vijana. Mpapi Nasib Salum amesharusha mpira ndani, aya namna gani ile, kamata uzuri kweli kweli Abu kwa mpira na kucheza Kihimbo Salum, Kihimbo umekwenda nje ya lango la mpira.
Kilalamika George William Makanga kwa namna gani isivyo bahati ameukosa ule mpira. Kwa nafasi nzuri sana kwa Mtibwa, inawezekana pia ikawa ni nafasi ya dhahabu tangu kuanza kwa mchezo. Hii ndio nafasi ya dimu na adhimu zaidi ambayo wameitengeneza Mtibwa, sababu hii ni mara ya pili mfululizo benchi la ufundi la Mtibwa Sugar. Mtibwa wanapanga na kujenga shambulizi, weka cross ndani kule, paka mafuta mlinda mlango James Klaus Tuba ujitoka mpira bado. Salum Kupela Kanuna atafanyaje? Ingiza cross ndani, ile chezo na kichwa namna gani? Umekwenda nje ule mpira. Patrick Odhiambo amesimama, angalia jinsi majalo mazuri yalivyonyunyizwa. James Klaus Tuba alikwenda kukuana na mwenzake, wala hakuna haja ya kutupiana lawama na mwamuzi wakati. Angalia majalo ambayo alinyunyizwa na Salum Kupela Kanun. Rifat Hamisi Msuya akaenda akajitwisha ule mpira na utenga mpira uzuri kule ndani huko, unajipanga Msuya, cheza uzuri sana James Klaus Tuba akicheza na alama zenye Juma Nyangi Ganambali anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Baraka Gamba Majogoro. Vuti mbali, ameukata mpira na gani safari hii amechagua kucheza ule mpira. Abu Talib Msheri yuko chini. Abu, madaktari wapo, tuone hii kwa faida ya picha za marejeo. Alisukumwa kidogo tu. Naam, unachoweza kusema ni kwamba anajaribu kuwaweka mchezoni vijana wenzake wanapoona upepo unaelekea upande wao. Nafasi sasa, Msuya namna gani? Rifat Khamis, fundi wa mpira Ramadhan Chombo Ridondo. Dennis Nkane atakuta naingia wangu wangu, Dennis Nkane amewekwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi yaliyotapigwa mpira kwa faida ya kwenda kupewa kadi ya njano. Abdi Hassan Banda ameikubali ile. Abdi Hassan Banda, angalia jinsi alivyokwenda akamkosa Dennis Nkane. Naweza kusema alimparaza kidogo kwenye mkono, lakini bwana mdogo naye amekuwa mjanja mjanja sana. Tusije tukaleteana lawama hapa. Mlinda mlango jaribu. Haya, Chombo cheza uzuri sana, mpira ule unakwenda nje, unakuwa ni mpira wa faida pia kwa Biashara. Kisu. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika kuna dimba la Manungu Complex. Pata ushindi, ulikuwa ni ushindi wa magoli 2-1. Umechanjwa mpira mrefu juu huku sasa. Anasimama uzuri mlinzi wa pembeni, mlinzi wa kulia on the planet. Umechanjwa mpira uzuri kweli kweli, Dennis Nkane anawachanja uzuri kweli kweli, amechanja mbuga, bado anao mpira, anapaka paka mafuta. Dennis Nkane hajaamua cha kufanya. Nkane babatizo ule mpira. Kuja uzuri sana Butalib Msheri kuja kumeza mpira ule moja kwa moja. Cheza uzuri kweli kweli. Haya, Wonder Kid Dennis Nkane ndani ya kisanduku, Nkane na utenga uzuri, nafasi namna gani? Bado mwamuzi anasema na mpira uchezwe. Kuna gagaziko lolote hapo? Nimeona vyema. Bado nafasi tena, Chombo cheza uzuri sana mlinda mlango Butalib Msheri ya Kabumbu Tanzania Bara. Kuna kadhia imemkuta, alikutana na kasi ya 4G Dennis Nkane akapita kama upepo, akawa amestua nyama za mzunguko uzuri. Abdul Majid Yahya Mangalo ameitenga tamu ile. Saidi Hamisi bin Juma Ndemla, nafasi hiyo weka ndani kule, zikiwa namna gani Mtibwa asalale tule mpira uwe fundi hasa wa mpira. Imezungushwa cross ndani kule, sasa anakaa uzuri mlinzi wakati tena kucheza kwa jihadi kubwa mno. Kati pia alikuwa anacheza pembeni. Mabadiliko yanakwenda kufanyika kwa upande wa Mtibwa Sugar, kwenda nje, anatembea taratibu kweli kweli. George Chota anakwenda kuchukua nafasi ya George William Makanga. Ya mpira uzuri nani upande wa pili, pasi moja matata imeguswa maridadi mno. Ametia kwenye gambo ule mpira unaondoka Biashara United. Anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Kasim Mdoe, nyanyuka. Unaleta ujanja ujanja hapa Kasim Mdoe. Pasi moja nzuri kweli kweli iliyekuwa na fundi wa mpira Ramadhan Chombo Ridondo. Ile ndio one touch hot potato. Unaigusa mara moja tu, lakini Kasim Mdoe alitiwa kwenye himaya ya ulinzi na Abdi pasi ya kisigino. David Kameta piga cross ndani kwa chini na cross mpira bado unako sawa sawa. Kwenda nje ule mpira.
Moja kati ya cross. Nafasi tena kwa vijana wa Biashara United, atafanya nini? Nyunyiza cross ndani kule, anasafiri mila mlango na ukamata ule mpira maridadi mno. Nziga, Kasimu Mdoe, David Kameta, Biashara wanatakata mno. Nyunyiza cross ndani kule sasa, anaugusa mara moja namna gani mpira unakwenda nje ya lango le. Kupoteza maboya yale na Ukieli Masasi. Tiele Masasi alikwenda akaugusa ule mpira. Maji wa Azam TV. Kata mpira uzuri ndani, kuna chezwa na kichwa. Wanaanza tena upya. Chots Mkane, fundi wa mpira, ameupiga kofi ule mpira mara moja tu. Kasimu Mdoe sasa, Biashara wanaanza mipango. Christian Ziga kwa Kasimu Mdoe tena. Mdoe umekwenda nje ya lango ule mpira ukichagua kucheza nyavu za uani kule. Ngo kama ametegua nyonga hivi, ikafika uzuri Christian Ziga akaitenga. A man on the space, the ball on the space. Mpira umeshindwa kutulia kwenye neti. What a build up. Lakini isivyo bahati tunashindwa kuizungumza vyema kwa sababu ameingiza mpira katikati ya dimba sasa. Christian Ziga ataukuta mpira, anakwenda kuzima jaribio uzuri Chota. George Manuel na Baraka Gamba Majogoro ameshausukuma mpira mbele sasa, nafasi kwa Mtibwa Sugar. Wanaanza mipango na mashambulizi, wamesukuma mpira mrefu. Saidi Hamisi bin Juma Ndemla! Said Khamis bin Juma Ndemla anawapa zawadi ya Christmas wanatamtam wa Manungu. What a strike! Baraka Gamba Majogoro alianzisha hii, ikatengwa uzuri kweli kweli, akaipokea maridadi mno, akamtazama mlinda mlango wapi amekaa James Klaus Etuba, akaambulia dhahma. Matatizo, matatizo kweli kweli. Hii ni shida, ni shida mwana wale, inamkuta James Klaus Etuba hapa. Angekwenda kule bila kuagana na nyonga, angevunja nyonga ile. We Ndemla we, moja kati ya magoli mazuri kweli kweli yanafungwa. Saidi Hamisi bin Juma Ndemla, pass kwa Baraka Gamba Majogoro, wameuteka mchezo na mtamu kweli kweli kwa Mtibwa. Rifat cheza uzuri James Klaus Etuba. Allah, James Klaus Etuba na Lenny Vedastus Kisu wanagombana wenyewe kwa wenyewe, wanazindua kweli uwanja wao leo. Angalia Saidi Hamisi bin Juma Ndemla ikatengwa kwa Rifat Hamisi Msuya. James Klaus Etuba akacheza na alama za nyakati. Angalia, ilikuwa a man on the space, ikapigwa tamu kweli kweli, pasi ya kibao ikapigwa rabona pass. Namwona Ali Makarani amenyanyuliwa tena hapa. Ali Makarani aliyetoka nywele zake amezitibua tibua. Dakika 10 za machozi, jasho na damu kwa timu zote mbili. Mashabiki kazi yao ni moja tu, wengine wamepanda kwenye fence ile. Chombo ameukata ule mpira, bado kwenda kuondosha mpira hujaondoka sawa sawa. Sasa umeondoshwa vyema, jaribu kuondoka tena vijana hawa. Kihimbo anafanyaje? Umetengwa mpira upande wa pili ndani ya kisanduku, namna gani amepoteza ule mpira. Liza mpira katikati, anaondoka Kasimu Mdoe. Kasimu Mdoe ka uzuri sana. Mwalimu mwamuzi anasemaje? Anasema uchezwe mpira, haujaondoka sawa sawa. Tandika ile na kwenda nje ya lango, namna gani? Uzuri kweli kweli. Atanas Revocatus. Lakini mpira unapofika kwa Kihimbo kuna nyakati huwa unatulia kiasi. Haya, Kele anaondoka, nafasi hiyo sasa. Namna gani anafanyiwa madhambi hapa nje ya mstari wa 18. David Kameta anakwenda kupewa kadi ya njano. Alikuwa anaondoka. Angalia jinsi ilivyokuwa. Alikuwa anakwenda kupiga, lakini David Kameta Duchu kwenye harakati za kucheza mpira, Mkele babatizo ukuta ule mpira haujaondoka sawa sawa, kwenda kuondosha sasa vyema.
Laini Vedastus Kisu. Filimbi ya mwamuzi Ahmed Arajiga inapulizwa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Tafsiri yake dakika 90 zimekamilika, na hizi ndio takwimu za dakika 90. Mabao mawili kwa Mtibwa Sugar, umiliki wa mpira asilimia 52 dhidi ya 48. Hakuna kadi nyekundu na kadi mbili zimekwenda kwa upande wa Mtibwa, kadi tatu kwa upande wa Biashara. Offside mara moja kwa upande wa Mtibwa na mara tatu kwa upande wa Biashara. Utaona fouls zilikuwa ni 20 dhidi ya 14, wakati kona 2 kwa 2. Yaliyolenga lango mashuti ni mashuti 8 kwa upande wa Mtibwa na mashuti 5. On target ni mashuti 5 kwa 5. Full time kutokea hapa Manungu Turiani mkoani Morogoro. Mtibwa Sugar 2, Biashara United 0.